Na mtazamaji wa JW Info, muda mfupi uliopita tumepokea taarifa kutoka kwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, ambaye anatujuza kwamba wagonjwa 37 walikuwa wameambukizwa virusi vya CORONA kwenye mabano COVID-19 wamepona na kuruhusiwa kurejea nyumbani baada ya vipimo vya mwisho kuthibitisha kwamba hawana maambukizi ya COVID-19. Hayo yamesemwa leo tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2020 na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu, wakati akipokea msaada wa sabuni na fedha kutoka kampuni ya Azam Group. Waziri Ummy amesema wagonjwa hao 37 ni kati ya wagonjwa 108 waliothibitika kuwa na maambukizi ya virusi vya CORONA, lakini hivi sasa hawana dalili zozote za ugonjwa kama homa, mafua na kikohozi. Na nukuu, watu hawa 108 hawana dalili zozote za ugonjwa kama vile homa au mwili kuchoka, isipokuwa wapo katika vituo vya matibabu kusubiri vipimo vya mwisho ili kuthibitisha kwamba hawana virusi vya CORONA kabla ya kuruhusiwa kutoka vituoni. Hivyo watakuwa wamepona na kuruhusiwa kurejea nyumbani, amesema Waziri Ummy Mwalimu. Kwa upande mwingine, Waziri Ummy amewataka watu wanaopona ugonjwa huo kuzingatia maelezo ya wataalamu wa afya ili kujikinga na maambukizi mapya ya COVID-19, kwani zipo tafiti zilizofanyika nchi mbalimbali ikiwemo China zinaonyesha kuwa watu wanaweza kupata maambukizi mapya kwa asilimia 14. Na nukuu, tunapenda kuwahimiza watu wanaopona watoe elimu ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya CORONA kwenye mabano COVID-19 kwa jamii. Pia nitumie fursa hii kwa niaba ya serikali kutoa shukrani za dhati kwa watumishi wa afya kwa kuendelea kutoa huduma kwa watu wenye maambukizi ya COVID-19. Asanteni sana watumishi wa afya, amesema Waziri Ummy Mwalimu. Waziri pia ametoa wito kwa watumishi wa afya kuendelea kutoa huduma za afya kwa watu wanaohitaji huduma za matibabu wakiwemo wenye dalili za ugonjwa wa CORONA. Na nukuu, tumeona kumeanza tabia ambayo ni kinyume na taratibu za afya. Hatutakiwi kuwakataa wagonjwa wenye dalili za maambukizi ya virusi vya CORONA. Nasisitiza kwamba watumishi wa afya wanakumbushwa kutekeleza wajibu wao kwa kuzingatia mwongozo wa taifa wa kudhibiti maambukizi kwenye mabano National Infection Prevention and Control Guidelines for Health Care Service in Tanzania wa Juni 2018. Na mtazamaji wetu, hiyo ndio taarifa tuliyoipokea hivi punde kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ikiwa inatujuza kwamba wagonjwa takribani 37 wameruhusiwa kurejea nyumbani baada ya vipimo vya mwisho kuthibitisha kwamba wamepona ugonjwa wa COVID-19. Wagonjwa hawa 37 walioruhusiwa ni kati ya wagonjwa 108 ambao hawaonyeshi tena dalili za kuwa na ugonjwa huu. Endelea kukaa karibu na chaneli yako pendwa ya JW Info kwa taarifa zaidi.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.